Kuwepo mmeona au mmeshuhudia mjadala ulivyokuwepo, ulivyokuwa mzuri, watu wamejifunza, na ndio malengo ya PRST kuwepo, kwamba tunakutanisha wanataaluma wote kutoka serikalini, kutoka private sector, kutoka kwenye mashirika mbalimbali, wanakutana kujadili masuala tofauti tofauti ya kitaaluma. Kwa hiyo kwa hilo tumefanikiwa kwa sababu kuanzia 2018 tumefanya mikutano kama hii zaidi ya 6, na mikutano yote imekuwa na impact kwa sababu tumejifunza, tumebadilisha mentality ya utendaji kazi. Nadhani kwamba mmeona kina Haji Manara wameongea, kina Mungi na wengine wote wameongea. Kwa hiyo tunajivunia mafanikio makubwa sana, hasa kuleta watu karibu. Lakini vile vile tumeendeleza kuleta tumeendelea kudumisha au kuendeleza uhusiano mzuri na vyombo vyetu vya habari. Huenda nitoe tu ombi. Vyombo vya habari na watu wa PR ni shilingi moja lakini yenye pande mbili. Tunaomba kama kuna tatizo lolote ambalo mnakutana nalo kutoka kwa maafisa habari, maafisa uhusiano, msisite kuleta kwenye PRST kwa ajili ya utatuzi. Hakuna haja, hakuna sababu ya kulalamika kwingine, lakini hiki ndio chama ambacho kinaweza kikatatua matatizo yetu kati yetu kama waandishi wa habari, lakini vile na wana maafisa uhusiano na maafisa mawasiliano wote ndani ya nchi, iwe ni kutoka serikalini, iwe ni kutoka kwenye private sector. Mahali popote pale tunapokutana na changamoto, tafadhali mlete hizo changamoto ili tuweze kutatua kwa pamoja.
Kazi yetu hii wakati mwingine inajali ukiacha elimu, lakini pia inaangalia na talent. Talent ina nafasi kubwa sana kwenye hizi kazi zetu. Kuna watu kwa mfano, mimi nikupe mfano tu, kuna leo huwezi kuwa afisa uhusiano kwa mfano wa taasisi fulani, lakini hata kuzungumza lugha yenyewe ya Kiswahili na kupata tabu. Sehemu ya R unaweka L, A, E. Sasa kwa mfano una degree 3 za mambo ya mahusiano, alafu Kiswahili hujui vizuri au Kiingereza chako cha chupli chupli. Sasa unaenda kufanya hiyo public relation unamfanyia nani? Kwa hiyo mimi nadhani pamoja na ubora wa elimu unaotakiwa katika kazi hii, lakini lazima watu waangalie vipaji. Mimi nikupeni mfano, wakati nikiwa natangaza Radio Uhuru, alikuja mtu anajua sana reggae, anaomba kazi ya kutangaza vipindi vya reggae. Anajua Bob Marley mpaka mwili wake wakati anafariki Ujerumani ulibebwa na ndege ya aina gani, kwa maana namba. Pilot alorusha ndege kutoka German kwenda Kingston anamjua mpaka jina, yani uwezo wake wa kujua mambo ya reggae. Lakini akawa na shida ya R na L, anasema rabda, rakini. Sasa kwenye kutangaza haifai, hauwezi kuwa mtangazaji. Anajua sana lakini ana shida ya, na amesoma vizuri mambo ya habari, lakini akashindwa kupata kazi hiyo. Nikaambia uqualify kufanya kazi yetu ya kutangaza. So mimi nadhani bado tuzingatie elimu kwa ajili ya maafisa uhusiano, lakini vile vile tuangalie na karma ambazo watu wamepewa. Hii kazi inahitaji vile vile na karma. Changamoto ya kwanza ni kwamba kwa sababu afisa uhusiano ndo unakwenda kwenye public, kwa wakati mwingine unakuwa attacked wewe binafsi. Yaani kwa mfano unaenda kuisemea taasisi, basi mtu baada ya kujadili content yako anakujadili wewe. Na wakati mwingine hasa huku kwetu kwenye mipira unakuwa ndio balaa, kwa sababu huko kuna watu ambao inawezekana labda kwa bahati mbaya sana anaingia kwenye, yaani anaweka bando asubuhi ili kwa ajili ya kuja kutukana. Kwa hiyo hizo ni changamoto ambazo, lakini kama mtu uliokomaa kabisa katika mambo ya PR, mimi sidhani kama inaweza kukusumbua. Ni changamoto lakini kwa sisi ambao tumekomaa, yale matusi wakati mwingine inakuwa ni kama vile maji ya kunywa tu.
Na unatofautishaje labda kati ya masuala ya mahusiano na masuala ya ushabiki wa michezo?
Kwenye huku ndo kunahitajika zaidi. Klabu hizi zinahitajika zijenge image nzuri, zinahitajika ziwe na brand kubwa. Kwa hiyo tunahitaji zaidi maafisa uhusiano tusaidie kutufanya. Unajua siku za nyuma klabu za mpira hususan hizi kubwa zilikuwa zinaonekana kama za watu wezi wezi tu, yani kwenye mpira huko inaonekana kama vile ni sehemu ya watu kujipatia riski. Kiukweli haipo hivyo. Huko ni mpira, kuna watu wana heshima zao, wanafanya kazi kubwa, na wanajitolea muda, wana majina yao makubwa. Kwa hiyo inahitajika sehemu sio tu taasisi yenyewe, lakini kuwalinda, kwa sababu moja ya kazi kubwa ya afisa uhusiano ni pamoja na kulinda image ya taasisi, lakini na viongozi wa ile taasisi. Kwa hiyo mimi nadhani tunahitajika kubadilisha hiyo mentality kwamba kwenye mpira huku sasa hivi, maana wengine utasikia mbona hakuna afisa habari au afisa uhusiano au msemaji wa, hatujamsikia wa Bayern Munich au wa Barcelona. Kuna cultures ambazo zinajengwa kutokana na mazingira na kutokana na eneo. Huku imejengwa culture hii ya kuwa na wasemaji kwa sababu ya mazingira yenyewe yalihitajika hivyo, na ilikuwa ni agizo kusema kweli la FIFA la kutaka clubs za mpira ziwe na maafisa wasemaji, maafisa habari ambao wanaweza, hasa maafisa habari. Kwa hiyo ni agizo ambalo lilitekelezwa na baada ya hapo watu wakaingia, na kwa ujumla inawezekana katika kazi tunayofanya lazima kutakuwa na mapungufu, challenges zipo nyingi na mapungufu yapo, lakini hakuna shaka yote bado tumefanya kazi kubwa. Sisi tuliopata nafasi ya kutumikia vilabu hivi, hasa kwa mimi ambaye nimetumikia vyote viwili, kuna kazi kubwa, alama kubwa nimeacha. Unaweza ukakataa kwa sababu ya ushabiki, lakini hakuna anayekataa kwamba kwa mfano nilipokuwa Simba nimeacha alama, na huku Yanga sasa hivi alama kubwa inajengwa. Kwa hiyo tunafanya kazi kubwa. Wako wabishi, wache wabishane, lakini sisi kwenye mpira tunafanya kazi kubwa. Nashukuru.